Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema hata Jumapili ya leo. Hakika Baba unatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya kutupa tumaini katika siku zetu hizi za mwisho kabisa. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa rehema na pendo lako. Baba, ninakurudishia sifa, heshima na shukurani kwa jinsi ambavyo umetutunza usiku mzima na umetupa kibali cha kuwepo hemani mwako tena katika siku nzuri ya Jumapili ya leo. Na ninakushukuru Baba uliyeturuhusu kutupa nafasi ya kusikia maneno yako ya uzima. Baba wa rehema, ninakushukuru. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii ya kipekee kabisa. Na Baba, ninakushukuru kwa Jumapili nyingine ambayo imepata kibali kikuu machoni pako Bwana. Tunakubariki Mungu wetu mwaminifu ambaye umetulinda wiki hii nzima, sisi na familia zetu na taifa letu na mazingira yetu ambayo tunayaishi. Baba, tunakushukuru mno. Wewe uhimidiwe Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na majira haya Baba, unapoenda kusema nasi neno lako la uzima, ninakusihi Roho Mtakatifu kanene nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza kabisa ninapenda kumrudishia Mungu wa mbinguni heshima na shukurani kwa neema yake ambayo inatenda kazi katika maisha yetu. Na ninamshukuru sana Mungu mwaminifu ambaye siku kwa siku anatujalia neema ya kujifunza neno lake. Na kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutufariji na kutusaidia kupiga hatua katika kazi ya Mungu. Atukuzwe Mungu wetu mwaminifu kwa neema hii. Na Jumapili ya leo ninataka nitumie nafasi hii kuweza kufundisha neno maalumu la kinabii Jumapili ya leo, ili tukaweze kujengwa kwa pamoja. Na kama ilivyo ada Jumapili, mara nyingi sana tumekuwa tukitumia nafasi hii kumlingana Mungu, kumuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu na nguvu zake. Limekuwa ni ombi letu muhimu sana kila Jumapili kumuomba Mungu kwa habari ya hitaji hili. Lakini leo ninataka nizungumze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Ninataka nikazungumze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Na kwa utangulizi wa Korinto wa kwanza 14:12, Biblia inasema vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Roho Mtakatifu anazungumza kwa kinywa cha Mtume Paulo na mwalimu kwamba kama tunatamani kuwa na karama za rohoni, basi tutamani kuwa nazo tukiwa na dhamira njema ya kuzitumia karama hizi kwa ajili ya kulijenga kanisa. Roho Mtakatifu hatupi karama hizi kama show game. Roho Mtakatifu anatupa karama hizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya mwili wa Kristo ukapate kutiwa moyo, kufarijiwa na kuonywa na kujengwa, kazi ya injili iweze kutendeka. Mara kadhaa nimesema jambo hili, injili haiwezi kuhubiriwa ipasavyo bila karama na huduma za Roho Mtakatifu kutendeka ipasavyo. Tunahitaji sana karama. Karama za rohoni ni vitenda kazi ambavyo Mungu amevitoa kwa ajili ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Jumapili ya leo ninataka nizungumzie tu nataka nizungumzie umuhimu wa karama moja inayoitwa karama ya ukarimu au karama ya utoaji. Na ninataka nizungumze baraka zinazoambatana na karama ya ukarimu. Labda ni tafsiri kidogo, karama ya ukarimu ni nini? Karama ya ukarimu ni neema ya uwezo ambao mtu huwa anapewa na Mungu kuchangia au kutoa fedha na mali zake kwa ajili ya Bwana kwa uhuru, kwa furaha na kwa ukarimu. Uhuru, raha na ukarimu ni tabia za karama ya ukarimu au karama ya utoaji. Na mtumishi wa Mungu Mtakatifu Paulo anaisema karama hii kwenye Warumi 12 mstari wa 8, anasema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Sasa utakuja kugundua kwamba watu wenye karama hii wanaendesha maisha yao kwa kuhakikisha wanajibana katika kuenenda kwenye maisha yao ili tu waweze kufanya lolote kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo kwa kutoa kwa kadiri wawezavyo. Sasa sitahitaji sana kuingia ndani kwa habari ya jambo hili, lakini mimi ninahitaji kuingia ndani kuzungumza karama, baraka zinazoambatana na karama ya ukarimu au karama ya utoaji. Na kwa Jumapili ya leo nitazungumza baraka 8 zinazoambatana na karama ya ukarimu au karama ya utoaji. Kuna baraka nyingi ninaweza nikazizungumzia, lakini kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa tatu, tutakuwa tunajifunza baraka 8 zinazoambatana na karama ya ukarimu. Na nitumie pia nafasi hii kukukaribisha wiki ijayo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tutaenda kuwa na maombi maalumu ya kuaga mwezi wa nne, kuaga mwezi wa tatu na kuanza mwezi wa nne. Tutakuwa na maombi maalumu ya kinabii, kufunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ametutendea mwezi wa tatu na kuupokea mwezi wa nne. Tutakuwa na maombi ya siku tatu maalumu kabisa kwa ajili ya huduma hii njema ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu. Acha nizungumze baraka 8 kwa leo zinazoambatana na huduma au karama ya ukarimu au karama ya utoaji. Baraka ya kwanza ya ukarimu ni hii: thawabu yako itakuwa juu yako. Tunapokuwa na huduma au karama ya ukarimu, thawabu yako itakuwa juu yako kwa jinsi unavyotoa mbele za Mungu. Mathayo 10 mstari ule wa 40 mpaka ule wa 42, Bwana Yesu anasema wanaotupokea sisi wanampokea yeye, na wanaompokea yeye wampokea yeye aliyemtuma, ambaye ni Mungu Baba. Anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa, ingawa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Mpendwa mwana wa Mungu, iko thawabu katika kumtolea Mungu. Kuna thawabu nyingi sana kwenye kiti cha enzi pale tunapojitoa kwa ajili ya kumtolea Mungu fedha na mali ambazo Mungu ametupa kwamba tuweze kuzitumia kwa ajili ya utukufu wake. Ziko thawabu nyingi. Kwenye fungu hili Bwana Yesu anazungumza kwa habari ya thawabu mbili. Anasema anayempokea nabii atapata thawabu ya kinabii, na anayempokea mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Unapompokea mchungaji utapokea thawabu ya kichungaji. Unapompokea mtume utapokea thawabu ya kitume. Kwa kadiri ya utoaji wetu tunapokea baraka kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye kiti cha enzi tunapokea thawabu. Iko thawabu kwa watoaji.
Ndio maana unaweza ukashangaa kwa kadiri ya utoaji wako, unashangaa namna ambavyo Mungu anaachilia thawabu kwenye maisha yako ya kila siku. Mungu anaachilia thawabu kwenye maisha yako ya kila siku. Baraka ya pili, kwa huduma ya utoaji mtu hawezi akapungukiwa. Siku zote Mungu ni Mungu wa maongezeko. Tunapomtolea Mungu lazima tutapata kuongezeka. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 4, ukisoma mstari wa 21 mpaka ule wa 23, Biblia inasema hivi: Sulemani akatawala juu ya falme zote toka mto mpaka nchi ya Wafilisti, na hata mpaka wa Misri walimletea tunu na kumtumikia Suleimani siku zote za maisha yake. Na vyakula vya Suleimani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri na kori 60 za ngano na ng'ombe 10 walionona na ng'ombe 20 za malisho na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona. Ninataka uone upana wa huduma ya utoaji ambayo alikuwa nayo Mfalme Suleimani, kwa namna ambavyo alikuwa akimtolea Mungu. Biblia inasema alimpa kuongezeka. Alimpa kuongezeka na kuheshimiwa na watu wengi sana. Tunaweza tukaitumia huduma hii vizuri kwa ajili ya Mungu kutuongeza katika namna ya kipekee. Bwana Yesu mwenyewe anasema aliyenacho huwa anaongezewa, anaongezewa. Kumbe kwa kadiri tunavyotoa, Mungu huwa haachi kutubariki. Mungu huwa haachi kutuongeza. Mungu hawezi akatupungukia. Siku zote tutakuwa ni watu wa kuongezeka. Siku zote tutakuwa tunaongezeka. Unaweza ukawa unashangaa watu wanaweza wakawa wanakushangaa the way unavyomtolea Mungu ndivyo ambavyo Mungu anakubariki. Thawabu ya tatu, baraka ya tatu, unapokuwa mtu mtoaji na mkarimu, unakuwa unamkopesha Mungu. Kitendo cha kumtolea Mungu, Mungu anasema anatafsiri. Anatafsiri kama kitendo cha kumkopesha yeye. Nabii Suleimani kwenye kitabu cha Mithali sura ya 19, ukisoma ule mstari wa 17 pekee, anasema hivi, Mithali sura ya 19 mstari wa 17, anasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Inawezekana hii ni siri ambayo watu wengi hawaifahamu kutoka kwenye kiti cha rehema. Watu wengi hawafahamu kwamba Mungu kwenye hazina yake ana mambo makubwa mema mengi sana ambayo anatamani kuyaachilia juu ya maisha yetu. Hajui hivyo, watu wengi huwa hatujui hivyo. Mithali Mhubiri 11 mstari wa kwanza anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Tunapomtolea Mungu, kuna namna ambavyo inawezekana tunakuwa hatuwezi kuona impact yake, hatuwezi kuona matokeo yake kwa wakati huo. Lakini nipende kukuthibitishia, na neno la Mungu linatuthibitishia, tunapomtolea Mungu ni kama tunamkopesha Bwana, ni kama tunamkopesha Mungu, na Mungu yuko tayari kutulipa kwa wakati wake, yuko tayari kutulipa kwa majira yake. Anasema Mfalme Suleimani kwamba Mungu anaweza akatulipa kwa kila tendo jema kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Kwenye kiti chake cha enzi, Baba ana hazina ya mambo mengi sana, na wakati mwingine unaweza ukawa huelewi kwa utoaji wako, kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha yako. Kuna malipo mengi mema ambayo Mungu anakulipa kwa namna ambayo wewe hata huelewi. Lakini nikuthibitishie mpendwa mwana wa Mungu, Mungu amekuwa akikulipa vizuri kwa matendo yako mema ya utoaji wako. Wakati mwingine unaweza ukawa mtoaji, unashangaa Mungu anavyokulipa kwa matendo mema ya kuwa na afya nzuri. Unashangaa jinsi ambavyo Mungu anakulipa kwa kuwa na mahusiano mazuri, anakupa kuwa na amani nzuri kwa kadiri ya utoaji wako. Kwani ni watu wangapi ambao wanaweza wakawa ni wachoyo, wanyimifu mbele za Mungu, lakini kila wanapopata pesa, pesa zao zinaenda kuishia kwenye kutibu afya. Lakini wewe kwa utoaji wako, kwa ukarimu, umeona namna ambavyo Mungu amekutunza, amekupa afya njema siku kwa siku. Amekuwa hakupungukie, amekuwa hakuachi, amekuwa akikuhudumia. Kwa kadiri tunavyomtolea Mungu, tunamkopesha Bwana. Hivi hebu uone ni baraka iliyoje kumkopesha Mungu. Ni baraka iliyoje wewe kuonekana ni mkopeshaji wa Bwana Kwa jinsi ambavyo unajitoa kuwahudumia wajane, kuwahudumia maskini, kuwahudumia yatima, kuwahudumia watumishi wa Mungu, kuihudumia Injili. Kristo akatoa tamko la kinabii akasema, yoyote anayejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapata vyovyote ambavyo anavihitaji hapa duniani, ikiwa ni baba, ni mama, ndugu wa kike, ndugu wa kiume, ikiwa ni fedha, ikiwa ni mali. Anasema na zaidi ya yote ule uzima wa milele, anasema atapata. Jambo la nne, tunapomtolea Mungu, baraka mojawapo ambayo inaambatana na karama ya ukarimu, tutalipwa sawasawa na tulivyotoa na zaidi ya kile ambacho tumetoa. Siku moja Bwana Yesu akiwa amekusanya umati mkubwa wa watu, alitoa tamko la kinabii kwa habari ya utoaji. Akasema maneno haya kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 38. Akasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndivyo watu watakavyowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Lakini ni zaidi ya kile ambacho tutakachotoa. Anasema tutapimiwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hiki ni kipimo kitoshelevu na kinachozidi utoshelevu. Mungu yuko tayari kutumwagia kwa kipimo hicho kwa kadiri ya utoaji wetu. Tutalipwa sawasawa na utoaji na zaidi ya kile ambacho tunatoa. Baraka ya tano, huduma hii huwa inaliongeza kanisa la Kristo kwa namna ya ajabu sana. Huduma ya utoaji ni huduma moja ambayo inaliongeza kanisa la Kristo kwa namna ya ajabu sana. Nataka nikupe siri moja. Mara kadhaa wanasiasa wameitumia siri hii vizuri sana kwenye mazingira yetu kwa jinsi ambavyo wamejitoa. Na wanajitoa vitu vya kawaida sana, vitu vya kawaida sana. Wanajitoa vitu vya kawaida sana, na vitu hivi vimewasogeza watu na wakati mwingine hata vimewamisilidi. Hata unakuta wanasiasa ambao sio waaminifu wanatoa, wanawarobu watu, wanawapigia kula, matokeo yake inakuwa ni shida. Lakini wanasiasa wameitumia tunu hii vizuri sana, wamewafanya watu kuwa karibu kwa utoaji wao. Tumeona kwenye mazingira mengi tu, tumeona kwenye mazingira mengi tu. Kanisa pia linaweza likatumia huduma hii vizuri ya kutoa kwa ajili ya jamii, ikaweza kuleta upendo kwa Kristo. Ngoja nikupe mfano huu. Jaribu kufikiri kama mtu anaweza akaamua kutoa kitu, akaamua kutoa kitu kwa ajili ya jamii. Unadhani mtu yule umeenda na kilo 1 ya sukari, nusu kilo ya maharage, nusu kilo ya sukari, ukampa muhitaji. Hivi unafikiri huyo muhitaji hata tamani kumjua huyo Mungu unayemtumikia? Na hivi mtu yule ukienda kumwambia kwamba Yesu anaokoa, atashindwa kukuelewa? Kwa sababu utakuwa umefanya kwa vitendo. Atakuwa anatamani kumjua huyu Mungu unayemtumikia, ambaye uko tayari hata kutoa kwa ajili ya watu wengine. Kwenye kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 16 anasema, msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Kwa hakika kanisa la Kristo la leo, kwa kweli kama Mungu akitubariki kuwa na uchumi mzuri, moja ya huduma nzuri ambayo inaweza ikawaleta watu kwa Kristo ni huduma ya utoaji. Kuna watu walikuwa wanamfuata Bwana Yesu kwenye huduma yake kwa sababu ya chakula. Kuna wakati mpaka akawa anawakemea, anawaambia, ninyi mnanifuata kwa sababu ya vile visamaki mlikula na ile mikate siku ile mlikula. Ninahisi mnanifuata kwa sababu ya hilo. Lakini ni katika namna hiyo hiyo walikutana na Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka ya saba, kila huduma au kila sadaka huwa inaacha kumbukumbu mbele za Mungu tunapoifanya kwa bidii na kwa kunia kutoka moyoni. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, ukisoma hiyo sura nzima, utakutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Kornelio, kiongozi mmoja ambaye hakuwa Myahudi, na katika nyakati zake inawezekana alikuwa akihesabiwa kama si mtu ambaye angeweza kukutana na neema ya Mungu. Lakini Bwana Yesu kutaka kuonyesha kwamba yeye amekuja kwa ajili ya wanadamu wote, aliamua kuonyesha tendo hili la kinabii kupitia mtumishi wake Kornelio, kwa sababu ya huduma ya utoaji ambao Kornelio alikuwa nayo, na akampelekea neema ya wokovu. Biblia inasema kwamba Kornelio alikuwa ni mtu mmoja anamcha Mungu, alikuwa ni mwombaji sana, lakini pia alikuwa mtoaji sana. Alikuwa anatoa sana sadaka kwa wahitaji na watu mbalimbali. Na Biblia inasema kwamba ilimlazimu Mungu kutuma malaika kwenda kumtembelea Kornelio na hata kumhubiria Injili. Na yule malaika alipoenda kwa Kornelio alitoa matamko haya ya kinabii, akamwambia hivi, akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, sadaka zetu tunazozitoa na huduma hii ya ukarimu huwa inaacha kumbukumbu mbele za kiti cha rehema. Tuifanye huduma hii kwa bidii na tutamwona Bwana. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema Jumapili ya leo, huduma ya ukarimu ni huduma na ni utumishi mwema utakao kufanya Mungu akuheshimu. Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 12 mstari ule wa 26 kwamba yeyote atakayemtumikia Baba atamuheshimu. Yeyote atakayemtumikia Baba atamuheshimu. Mungu huwa anatuheshimu ndugu. Mungu huwa anatuheshimu. Tena huwa anatuheshimu kwa heshima ya kipekee sana. Mimi sifahamu kama wewe unatamani kuheshimiwa na Mungu. Sijui kama unatamani kuheshimiwa na Mungu. Huduma ya utoaji ni moja ya huduma ambayo Mungu tukiifanya kwa moyo mweupe kabisa, Mungu huwa anatuheshimu. Ninatamani Jumapili ya leo Mungu akaendelee kuinua wa baba na wa mama, vijana wa kike na wa kiume, walio watoaji, waliojitoa kwa ajili ya Bwana, walio tayari kumtolea Mungu, ambao Mungu atawaheshimu. Ninatamani kuona Jumapili ya leo Bwana akiendelea kuinua watu walio na utayari kumtolea Bwana, walio na utayari kumtolea Mungu, ili waweze kubarikiwa, ili waweze kuheshimiwa. Anasema atakayemheshimu Baba, atakayemheshimu Yesu, na Baba atamheshimu. Ninatamani uheshimiwe na Mungu Jumapili ya leo kwa ajili ya utumishi huu mzuri kabisa, na ninatamani nikusaidie wewe ambaye unatamani Mungu akusaidie uweze kuwa mtoaji. Jumapili ya leo ninataka nikusaidie, lakini kwanza ninatamani sana kumsaidia mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utoaji wetu wa sadaka hauna maana yoyote kama tutatoa halafu sisi hatujaokoka. Ninaweza nikakuthibitisha hilo. Utoaji wetu hautakuwa na maana sana kama tutatoa wakati sisi hatujaokoka. Lakini tukitoa huku mioyo yetu tumesamehewa dhambi, iko thawabu kubwa zaidi. Je, asubuhi ya leo unatamani kuokoka? Unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili baraka hizi zote za utoaji ziwe juu yako? Maana hizi ni baraka ambazo Mungu ameahidi juu ya watoto wake. Ninatamani kuomba na wewe, na kama uko tayari, hebu sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba Roho wako aweke makazi ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa subiri nikuombee. Na wewe ambaye unatamani karama ya ukarimu, karama ya utoaji, unatamani kujitoa kwa ajili ya Injili, unasema ninatamani kuona Injili ikiendelea kusonga mbele, nijitoe na watumishi wa Mungu waaminifu waliojitoa kuipeleka Injili vijijini na mijini. Leo unataka kujitoa, ninataka niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako Baba ni za milele. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba yangu, ninakushukuru mno kwa neema hii ya wokovu, kwa ajili ya askari huyu aliyejiunga na kambi yetu ya nuru, kambi yako Yesu Kristo. Wewe ukiwa Bwana wa majeshi, huyu ni jeshi ambaye Bwana ameongezeka tena. Baba, ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba Baba yangu umusaidie sasa kuendelea kudumu katika kukutumikia wewe. Baba, ninaomba neema kwa ajili yake. Utukufu wako Baba, ninaomba ukamlinde na kumhifadhi na kumfadhili katika maisha yake. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo, juu ya neema yako Baba kwa watoto wako hawa ambao wanatamani kuwa na karama ya ukarimu. Baba, ninawainua mikononi mwako. Ninaomba neema yako ikaendelee kuwa juu yao. Wanatamani kuwa wakarimu, wanatamani kuwa watoaji kwa ajili ya Injili.
Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu ambaye anatamani kujitoa kwa ajili ya kuipeleka Injili maeneo mbalimbali ya vijijini na maeneo ya mijini. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Nia hii aliyo nayo Baba, ninaomba ukaivuvie nguvu. Moto huu alio nao, ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia, adui asipate nafasi ya kumrudisha nyuma. Ninaomba ukamtie nguvu, ninaomba ukamwezeshe katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikawe juu yake tangu sasa na hata milele. Na Jumapili ya leo Baba, ninamfunika kwa neema yako mjoli wako huyu. Baba, ninaomba nyayo za mtoto wako ukazifunike na nguvu yako. Mjalie neema ya kuendelea kupiga hatua na kusonga mbele. Utukufu wako Baba ninaomba ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninakusihi sana, nguvu yako ikamwatamie, uwezo wako ukamwatamie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamfunika kwa damu yako kila hatua ambayo anaipitia. Watoto wako wengine wanaenda kwenye makusanyiko, kwenye ibada. Baba, ninawainua mikononi mwako, likawe kusanyiko lenye utukufu, wakauone utukufu wako Kristo. Nguvu yako ikatamalaki juu yao, usiwaache, usiwapungukie Bwana, wasaidie, wawezeshe Bwana, ninaomba ukawatamie. Ninakubariki Mungu wa neema, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Pendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu, utakie baraka za Mungu Jumapili ya leo. Usiache kupata nafasi ya kumshukuru Mungu aliyekujalia neema ya kufikia mwisho wa wiki hii. Hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu. Hatuna Jumapili tena nyingine mwezi wa tatu. Kwa hiyo nikutakia baraka za Mungu. Mungu aliye hai akubariki sana. Tukutane Ijumaa kwenye maombi ya siku tatu ya kufunga kwa masaa 12 12, kumaliza mwezi wa tatu na kupokea mwezi wa nne. Lakini kama ilivyo ada, Mungu wangu aliye hai akubariki, usiache kutuombea na neema ya Kristo ikuatamie. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru. Namba zangu kama una jambo lolote la kunishirikisha ni 0758 4438 73, 0758 4438 73. Mungu aliye